Sifa na utukufu ni kwa Yahawa, Bahashem, Yawashai, Bahashem, Rakawa Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mnayemwita Yesu Kristu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai. Bahashem ni kwa jina la Rakawa Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania. Kwa lugha ya Kiebrania Mungu anatakiwa afahamike, jina lake ni Yahawa likimaanisha aliyeko. Na mnayemwita Yesu bila kufahamu hilo sio jina lake, bali jina lake ni Yahawashai, kwa sababu Yesu mnayemwita Yesu alikuwa akizungumza Kiebrania, alikuwa ni mwana wa Israeli kutoka kabila la Yuda ambao wana wa Israeli walikuwa wakizungumza Kiebrania. Kwa hiyo isingewezekana kuitwa kwa jina la Kiswahili, jina la Kiingereza au jina lingine lolote, bali jina lake linatakiwa litamkwe kwa Kiebrania ambalo ni Yahawashai, ikimaanisha anayeokoa. Anayeokoa kina nani? Anayeokoa wana Israeli, au unaweza kusema mkombozi wa wana wa Israeli. Raka Kadash maana yake ni Roho Mtakatifu, au kwa Kiingereza tunaweza kusema ni whole tongue, Holy Spirit. Ni Holy Spirit, Spirit Holy. Raka Kadash. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu na ndugu zangu wa GMS ambao mnapambana kona nne za dunia kufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo zamani. Leo katika kuendelea kujengana, leo nimerudi, naona nimerudi kwenye misingi au mafundisho ya msingi basic ambayo unatakiwa wewe uyaelewe. Kwa hiyo leo nimeona tuzungumzie kuhusu swala la Agano Jipya, inaitwa New Covenant, kwa sababu Wakristo wengi wamekuwa wakifundisha au wakifundishwa au wakikaririshwa au wakidanganywa kwamba sasa hivi tunaishi katika Agano Jipya, kitu ambacho sio cha kweli. Kwa sasa hivi hatuishi kwenye Agano la Kale wala Agano Jipya. Tunaweza tukasema tuko katikati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale limesha kwisha kupita. Tumekwisha kukombolewa kutoka kwenye Agano la Kale baada ya Yahawashai kusulubiwa pale msalabani. Ili ilikuwa ni malipo ya kutukomboa chini ya sheria, na ndio maana hata yeye pia alizaliwa chini ya sheria ili atukomboe tulio chini ya sheria, ili atukomboe sisi tulio chini ya sheria. Ndo maana hata yeye alizaliwa chini ya sheria ili atukomboe sisi tulio chini ya sheria. Sheria gani? Ilikuwa ni sheria ile ya agano ambayo tuliweka na Mungu wetu wakati tunatoka Misri. Wakati tunatoka Misri. Ngo tutafute huo mstari kwamba alizaliwa chini ya sheria ili awakomboe hao walio chini ya sheria. Sheria gani ilikuwa? Kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tuko kwenye agano la lile la kale, ndiyo sheria ilikuwa inazungumziwa hapo kwamba kuna sheria kuna agano tulikuwa tumeingia ambalo tulikuwa tuko binded, tulikuwa tumekuwa confined, tuko kwenye in confinement na lile agano, tulikuwa tumekuwa enclosed na lile agano.
Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tumelivunja lile agano, ambao ile agano ukienda kusoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, utaona kuanzia kwenye ile mstari wa kwanza hadi wa 10, kwenye ile mstari wa kwanza pale tukamwambia kwamba tulikuwa tumeweka agano ambayo ilikuwa inaelezea mazuri yake mpaka kwenye mstari wa 14. Kusoma kwenye mstari wa 15 kuna upande wa pili, upande wa pili wa lile agano, kama tungelivunja lile agano. Na ndio kitu ambacho kilitokea kwamba tulivunja lile agano. Kwa kuingia lile agano na Mungu wetu tulikuwa tumejiweka chini ya sheria. Tumeingia mkataba. Ukiingia mkataba unakuwa bounded na huo mkataba, unakuwa confined na huo mkataba, unakuwa enclosed na huo mkataba. Huwezi kutoka nje ya huo mkataba ambao umeingia na vipengele vyake, kwa sababu mkataba unakuwa na vipengele kwamba inatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Usipofanya hivi na hivi na hivi na hivi, madhara yake au consequences zake zitakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Hakuna mkataba ambao unaingia alafu unaweza kuuvunja bila madhara yoyote without consequences. Lazima mkataba wote unaoingia lazima kuwe na consequences. Kuwe na tunasema kuwe na punishment ya kubreach hivyo vipengele vya mkataba. Kwa hiyo kwa kuingia kwenye ule mkataba, kwa kuingia ule mkataba ni maana tulijiweka chini ya sheria. Kwa hiyo tulipovunja ule mkataba, tulikuwa tuko kwenye kifungo cha sheria. Kwa hiyo tulihitaji mtu akuja kutulipia ile gharama. Kwa hiyo Yahawasha alipokuja kufa msalabani, ilikuwa ni malipo ya kutukomboa kutoka kwenye ule mkataba. Mkataba ambao ni agano la kale sasa. Alikuja kulipia gharama, kwa sababu ukivunja mkataba ni lazima ulipie gharama ndipo uweze kutoka kwenye mkataba. Mimi na wewe tukiingia kwenye mkataba wowote ukiuvunja lazima ulipie. Kwa hiyo kama wewe hautaweza kulipia naweza nikakufunga mpaka mtu mwingine kama atakayekuwa na uwezo wa kuja kukulipia. Ndio kilichokuwa kimetokea kwa wana wa Israeli. Tulihitaji mkombozi, ndio maana Yahawasha anaitwa mkombozi. Na hicho cheo cha ukombozi sio kwamba kimekuja tu kama vile stori za Wakristo wanavyosema kwamba kulikuwa na kikao mbinguni, sijui ya Mungu akauliza nani ataenda kuwakomboa, na Yesu akatokeza kwamba nitume mimi. Hapana, ilikuwa ni jukumu lake, kwa sababu yeye ndiyo mzaliwa wa kwanza. Kulikuwa na sheria kwa wana wa Israeli kwamba kama ndugu yako amekamatwa utumwa, wewe mzaliwa wa kwanza ulikuwa una jukumu la kwenda kumkomboa. Yahawasha ndiyo mzaliwa wa kwanza wa taifa la Israeli, ndiyo mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu lake kuja kutukomboa sisi wana wa Israeli, na ndio kitu alichokifanya kufia pale msalabani. Kwa hiyo kwa kufia pale msalabani, lile agano la kale likawa limeishia pale, akawa ametukomboa kwenye agano la kale. Lakini hiyo haikumaanisha kwamba tayari tulikuwa tumeshaingia mkataba mwingine na Yahawa. Bado hatujaingia kwenye mkataba mwingine na Yahawa, kwa sababu hata zile consequences bado zinaendelea kututafuna, bado tuko utumwani, bado tuko didi. Zile laana za sheria sasa zinaendelea kututafuna, lakini tayari tulishakombolewa kutoka kwenye kifungo cha sheria, na ndio maana tunasema sasa hivi tuko kwenye kipindi cha neema, bado hatujaingia kwenye agano lingine. Agano la kale tayari tumeshakombolewa, hatujaingia kwenye agano lingine, mkataba mwingine. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kipindi cha neema, tunaishi bila mkataba wowote, tunaita grace period. Tuko kwenye grace period, tuko kwenye kipindi cha neema, ambapo baada ya hapo sasa Baada ya unyakuo, kabla ya wakati wa unyakuo pale ndipo tutakapofanya agano jipya na Yahawa. Tafute huo mstari. Tafute hapa. Wagalatia 4:4. Hiki ni kitabu cha Wagalatia 4:4. Anasema hata ulipowadia utimilivu wa wakati, Yahawa alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Na yeye alizaliwa chini ya lile agano. Hivyo na yeye pia alikuwa bounded na lile agano. Na yeye alikuwa bounded na lile agano ili aweze kutukomboa na sisi wengine. Mstari wa 5 anasema kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria ili tupate kupokea hali ya kuwa wana. Tuweze kukubaliwa tena. Tukomboe kwenye mkataba wa kwanza, tukomboe kwenye agano la kwanza, agano la kale, ili tuweze kuwa wana tena. Lakini hiyo haikumaanisha kwamba tayari tulishaingia kwenye mkataba mwingine. Japo tunaweza tukasema hiyo ilikuwa ni hatua ya kuandaa mkataba mwingine, kwamba kwa kufanya vile ni kwamba tulikubaliana na Yahawa kwamba tuingie kwenye mkataba mwingine, huu wa kale ulishavunjika. Kwa hiyo tuko kwenye process za au sasa in the beginning of a new covenant, lakini we are not in a new covenant. We are not in a new covenant. We are just at the beginning of a new covenant. It has not started to apply. It has not starting to apply. Hujaanza kufanya kazi. It has not started to apply kwa sababu mkataba mpya au agano jipya ambao Mungu ataweka na wana wa Israeli una sifa zake. Twende kusoma kitabu cha Yeremia 31 na 31. Kwa sababu mkataba mpya hatuwezi kuingia tukiwa na hii miili yetu, hii miili ya dhambi. This chains, tunasema ni chain, ni kifungo. Mwili hii miili tulionayo ni kifungo. Huwezi ukiwa na hii miili ya sasa tulionayo, huwezi kuingia kwenye agano jipya na miili hii, kwa sababu automatic utavunja tu tena agano. Kwa sifa za agano jipya zikoje? Tusome kitabu cha Yeremia 31 na 31, nasema si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao. Si kwa mfano wa agano lile ambalo la kale ambalo alifanya baba zetu. Endelea anasema katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa walikuwa mume, nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Kwa agano la kale tulilivunja. Tulivunja kwa namna gani? Kwa kukiuka vile vipengele vyote ambavyo vilikuwa kwenye agano la kale. Tusiabudu miungu mingine, Wanaisraeli wakawa wanaabudu miungu mingine, washerati na vitu vingine vyote. Mstari wa 33, mstari wa 32. Aya wa kwanza mstari wa 31 ulikuwa unasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Kwa Agano Jipya linahusu nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda peke yake. Linawahusu wana wa Israeli. Naposema nyumba ya Israeli anamaanisha Northern Kingdom na nyumba ya Yuda anamaanisha ile Southern Kingdom. Kwa sababu ufalme wa Israeli uligawanyika sehemu mbili, Northern Kingdom na Southern Kingdom. Kwa atafanya agano jipya, atafanya agano jipya na kina nani? Sio na watu wote, ni wana wa Israeli peke yake. Kwa sababu wao kwanza ndio waliokuwa wameingia mkataba na kipindi hicho. Sisi ndo tuliingia mkataba na Mungu wetu enzi hizo, na baba zetu waliingia mkataba na Yahawa enzi hizo, na hao ndio watakaohusika na ili agano jipya. Sio kila mtu, sio kila taifa. Anasema si kwa mfano agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hilo ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli. Anasisitiza kwamba nafanya na nyumba ya Israeli. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo sheria zitakuwa ndani yetu. Maana yake kwamba tutakuwa programmed na sheria. Hautakuwa na haja ya kuzisoma, labda ziandikwe kwenye kivibao kama ilivyokuwa zimeandikwa zile sheria, au ziandikwe sehemu utembee nazo. Hapana, zitakuwa unapozungumzia mioyo kwenye Biblia huwa inamaanisha ni mind, akili. Kwa hiyo hizi sheria zitakuwa kwenye akili zetu. Kwa hiyo tutakuwa programmed kama vile kompyuta unapoingiza data haiwezi kusahau kwa sababu zipo. Kwa hiyo tutakuwa programmed na hizi sheria kiasi kwamba hutahitaji kufundishwa hizi sheria. Kitu ambacho sasa hivi watu wanaposema tuko kwenye agano jipya, hiyo haijatokea. Na ili uweze kupata hicho kitu kitokee, ni lazima tufanyaje? Tubadilike, tuondolewe kwenye hii miili. Endelea. Na hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Hakutakuwa na haja ya kufundishana kuhusu Mungu, kuhusu sheria. Kila mtu atakuwa tayari yuko programmed. Hizo ndio sifa la agano jipya ambalo sasa hivi bado hatuko kwenye hilo agano jipya, kwa sababu sasa hivi bado tunaendelea kufundishana, bado tunaendelea kutenda dhambi. Wengine hawajui sheria, hawajui hata kama kulala na mwanaume kulala na mwanaume mwingine ni dhambi, hawajui. Wanaona ni sawa tu. Mpaka huko makanisani siku hizi wameanza kuruhusu ndoa za jinsia moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado hatuko kwenye agano jipya. Bado hatuko kwenye agano jipya. Agano jipya. Anasema Luka 22:20 nasema kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Kwa hiyo alipokuwa anasema kikombe hiki au damu ile iliyomwagika au baada ya kufa pale msalabani, ni kwamba ndio ulikuwa ni mwanzo wa agano jipya, akimaanisha ameshatukomboa kwenye agano la kale, lakini ilikuwa haimaanishi kwamba tayari tuko kwenye agano jipya. Na wala agano jipya sio kitabu, hivi vitabu hapana, agano jipya sio vitabu. Maana wengine wanasema Biblia imegawanyika katika sehemu mbili, agano la kale na agano jipya. Hapana. Biblia haijagawanyika kwenye agano la kale wala agano jipya. Vitabu sio agano jipya. Kitabu cha Matthew sio Luka, hiyo sio agano jipya. Sio mkataba mpya. Agano maana yake ni mkataba. Hakuna mkataba wowote mpya ambao tumeingia na Yahawa. Tusome Waebrania 8:13. Anasema kwa Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Ndio kitu alichokuwa anakifanya kwamba kwa kusema kule hii ni agano jipya, alikuwa analivunja, alikuwa anatukomboa kwenye lile agano la kale. Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ni karibu na kutoweka. Kilikuwa kinaanza kutoweka, lile agano la kale lilikuwa kutoweka, na lilitoweka baada ya yeye kufa pale msalabani. Waebrania 9 na 15. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Baada ya yeye kufia pale msalabani, alitufutia makosa yaliyofanyika tuliyoyafanya kutokana na agano la kwanza, akatukomboa. Kwa sasa hivi lile agano la kwanza tumeshakombolewa, lakini bado hatujaingia agano jipya. Kwa sababu ili tuingie kwenye agano jipya hatuwezi kuingia na hii miili hapa. Yatupasa kwanza tubadilike, tubadilishwe tuwe kwenye miili mipya ambayo itakuwa programmed kuto kutenda dhambi. Na sheria zitakuwa ziko kwenye akili zetu, in our mind. Hautakuwa na haja ya kufundishwa. Hiyo ndio sifa za agano jipya. Na agano jipya litahusu wana wa Israeli peke yake. Some kitabu cha Wakorinto. Korinto wa kwanza 15 na kuanzia mstari wa 50. Inasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika. Kwa sababu agano jipya tutaingia tukiwa kwenye ufalme wa mbinguni. Agano jipya ndio itakalotufanya tuingie kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa hatuwezi kuingia ufalme wa mbinguni na tukiwa na hii miili ya nyama na damu inaweza kufa. Tutaingia na miili isiyoweza kufa, immortal bodies. Mstari wa 51. Angalia, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. We will change. We will be changed from this mortal bodies to immortal bodies. Mstari wa 52, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Kwenye ile parapanda ya mwisho tutabadilika, tutakuwa na miili mipya. Maana sharti huu uharibikio uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kushinda. Kwa hiyo with that I would say shalom.